Haya, kama talaka tayari nimeshampatia Munira. Nini sasa taanza kunisumbua tena? Sasa niko huru na maisha yangu. Naweza kafanya kila kitu kwa uhuru zaidi. Yaani sifikiri kushtakiwa, sijui mara vikao vya familia, mara napigiwa yaani sasa niko huru. Lakini nikiwa kama binadamu, nilimwona Munira kwamba ni mtu ambaye anahitaji msaada. Nakumbuka nilichukua shilingi 50,000 nikampatia. Munira alipokea. Nikampa kwa dharau sana. Yaani kwamba japokuwa yeye alikuwa amepokea kwa heshima zote. Unajua tena mtu ukiwa na shida, ndio hivyo. Hakuwa na budi kupokea pesa yangu. Tuliachana hapo. Sikuhitaji tena kujua nini kinaendelea. Basi, lakini baadaye nilimwona Munira akitoka ofisini akiwa na mtoto. Wakiondoka zao. Kwa kweli nilijificha ili kwamba watu wasiniambie tena Munira, muone mkeo yule na mwanao. Maana jinsi walivyo kwa kweli wangenitia aibu sana. Hivyo nikajificha. Maisha yakawa yanaendelea, miaka inakatika. Nilikuwa katika mahusiano na wasichana wengi wengi, lakini kuna msichana mmoja nilimuelewa sana, hasa aliponiambia ana mimba yangu. Huyu msichana yeye anaishi na dada yake. Kwa hivyo ikabidi sasa nibebe jukumu la kulea ujauzito wangu. Ukizingatia kwa sasa mimi sina mtoto, kwamba yule mtoto wangu wa kwanza Munira aliamua kuondoka naye, na kwangu ilikuwa tu fair, wala haikuwa shida. Mimi mwanaume na ninajiamini, nina mbegu za kutosha tu kwamba watoto tu yani nitapata mpaka nitakapochoka mwenyewe. Hivyo huyu msichana akawa na ujauzito wangu. Nilifurahi, yani sasa hivi yani naweza sema kwamba najiona nini niko tayari kuitwa baba. Nikawa nahudumia huduma zote, naenda pale kwa dada yake, nikamwomba dada yake kwamba nahitaji huyu naishi naye. Akanambia kwa hali yake hapana, mwache kwanza hapa, kisha akishajifungua baada ya kutoka 40 utamchukua ukae naye. Nikaona ni kweli, kwa sababu hata angekuwa nyumbani kama hivyo mimi naenda kazini. Hivyo nikawa nikitoka kazini naenda kwa mpenzi wangu, namuona kijacho wangu pale. Hivyo unajua tena makijacho, nataka hiki sijui nini, vote hivyo nafanya. Hapo maisha yanaenda, ni Munira nishamtoa kabisa akilini mwangu. Sasa hivi nipo na huyu hapa. Kwa hivyo yani, kwa kweli nimeanza maisha upya kabisa. Lakini kuna rafiki zangu wakawa wananiambia, saa mshikaji, wewe ni katika watu ambao wamepotea, hakika wao wamepotea sana. I don't care. Wao hawajui kitu gani ambacho mimi na feel katika moyo wangu. Basi ikafika mpaka mpenzi wangu akaja akajifungua. Akaniambia, bwana nimejifungua, njoo hospitali for surprise. Najiandaa kwenda hospitali, akaniambia kwamba tayari nimesharuhusiwa, hivyo baadaye ungekuja tu nyumbani. Nikaona sawa. Nikaenda, akanionyesha mtoto, bwana nimejifungua mtoto wa kiume. Kwa kweli nilifurahi sana, mtoto wa kiume tena, yani mrithi kabisa jina langu, yani nilifurahi. Nikawa naendelea kupeleka huduma huku ni baada ya 40 niweze kumchukua mtoto wangu. Kwa kweli nilikuwa natumia gharama nyingi sana, maana pale dadake alikuwa amepanga. Kwa hivyo kodi nami nilikuwa nachangia kwa kiasi kikubwa sana katika miezi yote hiyo toka nimeanza mahusiano na huyu msichana. Siku moja nishamuona mtoto wangu naondoka, njiani kuna msichana amenikimbilia akiniambia samahani, simama. Nikasimama. Tukasalimiana. Akaniambia, je bwana, mimi naona nikwambie ukweli kwa sababu nakuona uko serious kweli na wale pale na yule mtoto, lakini yule mtoto sio wa kwako, na yule huwa anaazima mtoto. Kwani amekwambia wewe ana mtoto gani? Nikamwambia ana mtoto wa kiume. Akaniambia muongo, mwenzako kuna mwanaume mwenzio pia anakujaga anaambiwa kwamba amezaa naye mtoto wa kike. Kwa hivyo anafanyaje vyote hivi? Akaniambia mimi nitakuelezea ukweli kama utakuwa tayari kunisikiliza na kuniamini. Hello guys, usikose kufuatilia katika sehemu ya 5 ifuatayo. Usisahau ku turn on notification, ku like, ku share na ku comment ili usipitwe na sehemu zifuatazo. Bye.